Manze class kuna watu wako na ufala sana.
Manze, ufala mingi sana.
Jonte toboa. Ya.
Mtoto mkubwa, uko na ndevu, uko form 3 na unaseti wenzako shule.
Hatuna brotherly love hapa ndani. Da, we are not brothers keepers.
Sasa unasema hakuna brotherly love na wewe ndio tunaongelea.
Ya.
Mimi?
Ya.
Kwani nimefanya nini kitu yenye sijui hiyo?
Kapanga wewe unanisinyanga, huyu kijana ananisinyanga ba.
Am I behind you guys?
Demo alisneak jana kuja kuniona. Kapanga unaweza niseti mimi ba.
Si ndio?
Unaweza.
Kwani ulikuwa unataka wasichana wakuje?
Wasichana?
Unataka ulete wasichana kwa shule wakuje wakuone na mimi ni mkubwa wako. Nimeangalia tu niangalie nifurahi nicheke, si ndio? Ay, vitu zingine ni temptations tu bana.
Kapanga jo.
Jonte. Hilo swala liko okay class. Hilo swala la Jonte liko sahihi kweli? Da. Manake kwa upande wangu haliko sahihi. Siwezi kubali usherati kwa shule mio mbele ya macho yangu.
Cliff, si nilikwambia bro.
Ah, Kapanga we ni snitch manze.
Yaani Jonte ulileta wasichana humu ndani?
Dem mwenyewe alisneak akakaa kuniona. Mimi sikumforce.
Da.
Wacha nikuulize, we dem tu mgani anaweza sneak akuje kuniona? Ama tu anaweza sneak any school? Yeye mwenyewe alisneak bana because she wanted to see papi. Alitaka kuona daddy.
Ah, Jonte wewe una makosa, we ni Snow White. In fact, Odem alisneak akakuja kwa shule yetu. Ingekuwa tu wewe ndo ulienda kwa shule yao bro. Ah, hapo na asingekushikia nguo. Hapo ungekuwa wewe ndo uko na makosa. Ya.
Mi sina makosa.
Ati hauna makosa. Hauna makosa aje? Alafu hilo swala jeo sijui dema alikuja tu kuona. Kwani alinusa? Huku muita kwani alinusa na akakuja kuona. Mbona asininuse mimi akuja nione mimi? Acha ujinga, uko na makosa John.
Cliff, best yako.
Semaje Jonte? We Kapanga.
Ati Cliff?
Tulia.
Me I don't like this.
Sikia tu vile boy wako anaongea Cliff. Boys wako.
Na msichana mwenyewe ako wapi?
Si walimpeleka teachers quarter.
Walipeleka msichana teacher's quarter na Jonte wewe hukupelekwa. Jiulize mbona hukupelekwa.
Msichana ingia.
Jonte. Kwisha.
Nani alikuwa na huyu msichana jana nyuma ya dining hall?
Wala. Kwani macha hakuniseti? Eh, basi huyu demu ananipenda. Ndio mwalimu ni fala aje hakuniona.
Jitambulishe.
Nimeuliza nani alikuwa na huyu msichana jana nyuma ya dining hall kati yenu, miongoni mwenu? Nani alikuwa na yeye? Jonte. Kwisha. Form 3, wacha niwaambie kitu. Unajua mimi napendanga transparency. Napendanga mwanafunzi akuje tu aniambie mwalimu, shetani aliingilia kati, nikakuwa na huyu msichana nikamuita akakuja tukasemezana kidogo na kusamea. Lakini kama hujaniambia nifanye utafiti mimi mwenyewe nikupate, suspension. Ni nani? Jitambulishe nikusamee.
Jonte, ona sasa, ona. Ona, uko na chance. Haya. Jitambulishe.
Okay, wacha ni assume hayuko kwa hii class. Msichana, ulisema unaitwa nani?
Matilda Chebukati.
Matilda nani? Okay, Madam Chebukati. Ulikuwa na nani jana nyuma ya DH?
Matu siseme, siseme, matu siseme.
Okay, fanya aje? Shika hizi shilingi 200. Hizi nataka upatie mwenye ulikuwa na yeye nyuma ya dining hall. Wewe niko na shilingi yako 500. Umesikia? Shika upatie mwenye ulikuwa na yeye nyuma ya dining.
Hey, we, mbona unanipatia?
Usipeka panga, usipeka panga.
Hey.
Hey, Matt. Babe, really? Tulikuwa teacher, nilikuwa na I was with her. Nipatie mimi hizo shilingi 200.
Oh, John ni wewe kumbe. Kapanga, rudisha hiyo 200 yangu. Rudisha haraka. John, kuja twende nikuchape.
Umenicheza.
Kumbafu. Hii kitu ni kali bwana. Sasa fikiria ni asali. Kumbe ni muziki ya kukata na pawazo.